Takriban wiki nzima Harmonize amekuwa akiposti uwepo wa show yake huko Geita na aliahidi kufanya makubwa sana, na of course unafahamu vile ambavyo huwa anafanya katika show zake, huwa anafanya vizuri sana na kuna vibe la kutosha, kuna shangwe la kutosha, anaimba na watu moja kwa moja. Na of course katika show hiyo ya Geita pale palikuwa na viongozi kadha wa kadha wa serikali ikiwemo Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, na naye pia alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwepo katika hafla hiyo, na Harmonize alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walipata nafasi ya kuweza kutumbuiza na kuonyesha show na vipaji ambapo walikuwa nacho. And of course tunafahamu vile ambavyo teacher anafundisha baadhi ya watu kuweza kufanya performance wakiwa jukwaani, na moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho amekifanya pale ni kuimba baadhi ya ngoma ambazo ziliwafanya mpaka viongozi wa kiserikali ikiwemo rais mwenyewe akaweza kusimama na kuweza kuimba na kucheza kwa pamoja. Ni moja kati ya kitu kikubwa sana. Of course, unajua unapokuwa jukwaani sio kitu kidogo cha kuweza kumfanya mtu akaweza kukubali na kuimba na wewe pamoja na kuweza kusimama na kuweza kucheza na wewe kwa pamoja. So ni moja kati ya kitu kikubwa ambacho amekifanya Konde Boy Jeshi. Wote tuna appreciate kile ambacho anafanya, and of course ni moja kati ya wasanii ambao kwa sasa wanafanya vizuri pia na wamekuwa wakifuatiliwa na wakiwa wanafanya mambo makubwa sana hapa Bongo, na ni moja kati ya kitu kikubwa na kizuri sana. Kama bado hujaicheki show yake Geita, basi nitakuletea moja kati ya kipande cha show hapa na utapata kuona vile ambavyo aliweza kukifanya huko Geita, na moja kati ya mauaji na ngoma ambazo aliweza kuperform na design ambavyo alivyokuwa akicheza na akifanya vizuri sana katika hiyo stage. And of course hakuwa mwenyewe, alikuwa na Kajala pia, ambapo katika show hiyo pia walikuwa wameonekana wakiambatana. Hii ni Bongo Trend TV, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi, asante sana kwa kuendelea kusubscribe. Pia usiache kumwambia mwingine pia aendelee kusubscribe ili tuweze kuanza kupata habari za mastaa wote ndani na nje ya Bongo Tanzania.